Wananchi na wakazi wa mtaa wa Chaboko, zamani kama Machinjioni, ambapo ni mtaa unaopatikana kwa kata ya Mianzini, manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, wamekerwa na tabia ya jirani mmoja aliyepewa jina la Mchinjaji, ambaye amekuwa na tabia ya kushambulia wananchi, kuwatishia maisha na kuwanyima amani mtaani hapo. Sasa wakizungumza na Wasafi Digital, wananchi hao wamesema mtu huyo amekuwa tishio kubwa kwa vitendo vyake vya kuwashambulia raia wa eneo hilo, na kuongeza kuwa hivi karibuni amefanya tukio la kumshambulia mkazi mmoja na kumjeruhi mkononi kwa kitu chenye ncha kali.
Wa Wasafi Digital, mbele yangu hawa ni wananchi wa mtaa wa Chaboko, zamani Machinjioni, kata ya Mianzini, manispaa ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Lililonileta huku ni swala moja tu, wananchi hawa watishiwa amani na jirani yao kiasi kwamba wanashindwa kufanya shughuli zao za maendeleo kwa kuogopa yale ambayo yanafanywa na jirani yao. Wengi wao hapa wametishiwa maisha kwa ajili ya kuchinjwa na huyo jirani ambaye amepewa jina la Chinja Chinja.
Mnani alikuja usiku saa 2 akanifanyia, anataka kunichinja na panga. Tukazungumza nani, tukachukua nani taarifa, tukampeleka wapi? Polisi. Polisi tukazungumza, yakaisha. Ndio neno langu hilo hilo. Tulivyopeleka na polisi akaomba msamaha, tumsamehe. Tukamsamehe, lakini mpaka leo hatuongei, ndio mpaka sasa hivi kaingia tukio la huko. Mimi ushauri yangu tunaomba mtusaidie serikali, tutaishije? Kwa sababu tunajifungia milango, tunaogopa.
Laurent ni mkazi wa Chaboko Machinjioni, kwa maarufu paitwa Habari Zenu. Kero yangu mimi kubwa, yupo baba mtaani ambaye anasumbua sana. Huyo mtu tumemwita jina kama jina maarufu ni Mapanga Sha. Amekuwa ni matukio ya mara kwa mara kututishia uhai wa mtu, na ikitokea jambo fulani kwa mtu yeyote yule, hata sisi majirani tunaogopa kutoka kwa sababu ya jinsi alivyo. Ni mtu ambaye hana mahusiano na mtu yoyote yule, kwa hiyo tunaogopa kwa jinsi alivyokaa katika mazingira mtaani kwetu. Kwa sasa kama hivi sisi wananchi, mimi binafsi ni kero kutokana na mtoto wangu. Hii ni awamu ya pili kutishiwa kuuawa. Kwa mara ya kwanza alipigwa mapanga. Alipigwa mapanga, tukachukua hatua fulani iliyotokea. Hakuna mtu aliyetokea kusema kwamba toa ushahidi kulingana na hali ambayo anatishia amani watu kama majirani. Tukio la pili ni la juzi usiku. Mtoto ametoka kazini, anapita kuwaita ndugu zake mfungulie. Katika hali ya kufunguliwa mlango, huyo mtu akatoka nje. Alivyotoka nje tayari akamkaba, wakaanza kugombana. Sauti tuliyosikia imeshafika mlangoni kwetu ni kusema kwamba leo nakuua, ninakuchinja leo, nakuchinja leo, kana kutukana matusi yote nguoni. Kutoka nje tuwakuta tayari kashamlalia na kisu kiko mkononi. Katika kuamlia, katika kuwaachanisha wale watu, ameshamkata vidole viwili vina alama ya majeraha.
Naitwa Nuru Badi na naishi kata Mianzini, mtaa wa Chaboko. Mimi naona mengi wameshaongea wenzangu, lakini kwa kuongezea tu nilikuwa naomba serikali au waandishi wa habari mtusaidie kupaza sauti kutokana na tukio la huyu jirani yetu, kitu ambacho anachokifanya kwa kutishia watu maisha kwa kutumia nani sana sana panga, maana ana panga lake maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Na juzi hapa kamfanyia tukio huyu kijana anaitwa Oscar, japokuwa siku asubuhi walivyoamka sikuwepo muda huo, lakini alifanyia tukio ambalo sio zuri na sio mara moja. Na jirani yangu pia mwingine Mama Irene pia alifanyiwa tukio si ambalo sio zuri bila sababu yoyote. Alafu kibaya zaidi yani kwamba anafanya hilo tukio bila sababu ya aina yoyote. Yaani ni mwenyewe tu katika fikira, yani sijui anakuwa na stress au sijui nini, sielewi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba afuatiliwe kiundani zaidi na ikiwezekana achukuliwe hatua. Kwa kweli tumechoka na swala hilo. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kupaza sauti ili huyu mtu tupate solution yake kwamba inakuwaje. Maana ni tishio kwa sasa mtaani. Hakuna mtu anaelewana naye hapa mtaani. Kila mtu anamuogopa. Kwa hiyo ina maana inapotokea tukio.
Lakini pia naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chaboko, Mheshimiwa Mahenjele amethibitisha Pokea taarifa hizo kwenye ofisi yake na ametoa ushirikiano kupata suluhu wa tukio hili.
Naitwa Baraka Buzume. Ilikuwa juzi masaa kama saa 11 hivi ametoka kazini yule dogo. Alivyokuja akagongea wadogo zake wamfungulie, yule wale wadogo walikuwa wamelala. Kwa hiyo yule dogo akabidi achukue maji awamwagie. Alipowamwagia yule jirani sasa, huyu jirani yangu huyo akasema anamroga. Akatoka nje na kisu ili amchome. Wakupushana kutoka kule, dogo akaja hadi hapa akamfuata hapa. Wakashikania hapa, wakaanguka chini hadi hapa. Kwa hiyo mimi natoka ndani nakuta wameng'ang'aniana hapa. Ikabidi niwaamue. Yule baba nikamsukuma na huyu dogo nikamsukuma, dogo akawa ameondoka na yule jamaa akawa ameondoka.
Hata hivyo, Wasafi Digital tumemtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Temeke ambaye amesema wanaendelea kufuatilia tukio hilo. Mimi naitwa Nezia Morris, taarifa hii imeandaliwa na Ankali Mambi.